Mke wangu umependeza leo. Uko tayari kwenda katika sherehe ya Abunuwasi?
Ndiyo mme wangu, niko tayari.
Twende zetu.
Sultan, umekuja leo. Karibu wewe na mke wako. Kaeni kwa hivi viti. Karamu ya leo itakuwa kubwa zaidi. Acha tumngojee bwenyenye naye awasili. Leo nawaandalia chakula ambacho mtafurahia mpaka mkiache. Ngojeni hapa hapa, mimi na mke wangu tunawaandalia chakula murwa ambacho mtakipenda.
Sawa Abunuwasi, acha tukae kwa kiti tukisubiri chakula kije.
Shukran Sultan.
Haya bwanangu, hii sufuria inafanya nini hapa? Mbona weke kwa moto?
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Venye iko iko sawa. Chakula kitaiva tu polepole bila hata kuweka kwa moto.
Abunuwasi iko wapi? Chakula kimeiva ama vipi? Sisi tumekuja kula. Hiyo sherehe mbona sioni dalili yote?
Bwenyenye njoo kae hapa kwanza. Abunuwasi ameenda kuandalia chakula na si kitambo chakula kitakuja.
Mbona basi kinakawia? Mimi niko nataka kujua sherehe nije nikule tu. Mambo mengine sitakujua.
Basi acha tuongee na Abunuwasi tujue kunaenda vipi, kwa sababu tumekaa lisali moja mpaka saizi hatujaona dalili yote.
Twende tukamwangalia Abunuwasi. Hebu tuangalie kama chakula kimeiva ama bado hakijaiva.
Abunuwasi utatuonyesha maajabu. Mambo gani haya? Yaani sisi tunangoja chakula, kumbe chakula hata hakijawekwa motoni. Hebu eleza shida iko wapi? Mbona hutaki kuweka chakula kwa moto?
Sultan, si ati kuwa sitaki kuweka chakula kwa moto. Nimekika hapa makusudi kwa sababu najua nikikika hapa chakula kitaiva.
Abunuwasi, umesikia lini kuwa ukiweka chakula bila moto kitaiva? Hiyo ni sayansi ya wapi? Mbona sijaisikia?
Hata mimi nashangaa, mbona wewe Abunuwasi hataki kuweka chakula kwa moto? Sasa wewe ukiweka sufuria huku kando, unatarajia chakula kiive vipi? Unatarajia chakula kipatie moto kivipi?
Nilikuwa nataka kumsikia Bwenyenye akisema kitu kama hicho, kwa sababu juzi tulikuja kwako Sultan na tukakuletea kesi ya kuwa huyu Bwenyenye hataki kuwalipa mama na mtoto wake kwa sababu anasema ule moto ulikuwa unazuia kutokana na baridi. Lakini sasa je, kama ule moto ulikuwa unazuia mama na mtoto wake wasiweze kupigwa na kibaridi na moto ulikuwa mbali, basi vivyo hivyo naona kuwa huu moto kwa sababu pia uko mbali na sufuria, huu moto pia unafaa uweze kupitisha moto ili sufuria iweze kushika moto na chakula kiive.
Abunuwasi, acha mambo yako, ile ni kesi tofauti. Hapa tunaongea chakula na ile kesi ilikuwa ni ya mtoto na mamake.
Kesi ni ile ile. Moto ukiwa mbali hauwezi kusaidia mtu yoyote na hauwezi kupitisha moto ama kufanya kitu kwa moto. Vivyo hivyo hapa tunaona sufuria iko mbali na moto uko mbali. Hii sufuria haiwezi kushika moto kwa sababu moto uko mbali na chakula hakiwezi iva. Kwa hivyo wewe Bwenyenye, jukumu lako ni la kuhakikisha kwamba unalipa mtoto na yule mamake kwa sababu walikaa kando na ule moto. Ule moto ulikuwa unamsaidia yule mama ili kumwangalia mtoto wake na wala haukuwa unamsaidia kujikinga kutokana na ile baridi. Tumeelewana Bwenyenye?
Abunuwasi unaongea mambo ya kwamba sielewi.
Mimi naunga maoni ya Abunuwasi vile ambavyo ameongea na yuko sawa kabisa. Kwa hivyo wewe Bwenyenye, nakupatia masaa 24 ili uweze kuwalipa mama na mtoto wake zile pesa ambazo ulioahidi kuwa utawapatia.
Ni sawa sultani, nitafanya hivyo leo leo, tahakikisha kuwa nimewalipa pesa zao.
Abunuwasi, nimeshukuru sana umetatua hii kesi, na nakuomba kesho uje kwa kasiri yangu ili nikupatie zawadi zako.
Sawa sultani, nitakuja kesho nje nichukue hiyo zawadi. Na acha nianze kuandaa chakula, kwa kuwa hii kesi tushaitatua. Acha tuandae hii karamu, watu wafurahi, wakule, washibe, waende nyumbani na furaha zao. Karibuni nyote kwa chakula.
Wewe Abunuwasi, njoo hapa.
Unataka nini?
Mbona kila wakati unaenda kwa sultani na kila ukitoka kwa sultani unabeba kitu kwa mkoba? Huo mkoba umebeba nini?
Hii ni zawadi ambayo sultani amenipatia. Unajua sultani mimi na yeye ni marafiki.
Basi kuanzia leo kichochote ambacho utapewa na sultani itabidi tugawanye nusu kwa nusu.
Unasema kitu chochote ambaye kipo na sultani nigawanye naye nusu kwa nusu.
Kichochote ambacho utapewa na sultani ugawanye na mimi nusu kwa nusu, ama sivyo hautakuwa na kuruhusu uingie hapa kwa hili kasri.
Ni sawa. Acha nifike nyumbani nikafikirie, kisha kesho nitakuja nikujibu kama nitakuja.
Sawa. Sultan, kuna wageni wako wamekuja kutembelea, wamesema wanataka kukuona. Ni kama ni wageni ambao wametoka nchi ya nje.
Sawa, nakuja saizi kuangalia.
My name is Alexander the Sixth. I am here on behalf of the Queen. I come from England. What about you?
Huyu anaongea lugha gani? Mbona sielewi? Ha?
Huyo anaongea Kiingereza.
Sasa nani anajua Kiingereza hapa?
Hakuna mtu, lakini Abunuwasi ndo anajua kuongea hiyo lugha.
Basi mmoja enda akamwita Abunuwasi aje atafsiria hapa, kwa sababu hapa ni balaa. Abunuwasi, habari yako?
Nzuri sultani.
Huyu mzungu amekuja hapa lakini hatuelewi lugha yake. Nasikia ndo unaelewa lugha ya Kiingereza. Hebu tutafsirie. Hebu muulize lengo lake ni nini hapa.
He asked you what is your problem.
I have come with good news from the Queen.
Amesema ametoka kwao na anaomba sehemu ya kuishi hapa.
Mwambie tutamruhusu, bora asiwe na ajenda zake ambazo hatuzijui.
He says what good news do you have?
Tell him I bought him some gifts and I want him to be my friend and to be with friend with the Queen.
Amesema hataka kujua, bora wewe umpatie makazi tu.
Mwambie ni sawa, haina shida. Ana tatizo lolote jingine?
Sultan says you give me the gifts so that I can go with them to my house.
No problem, you can take it.
Mzungu amesema kuna zawadi ameniletea mimi, kwa hiyo naweza kwenda nazo nyumbani.
Wewe Abunuwasi nakushuku. Una uhakika unachotafsiri ni cha kweli?
Sultani, unaelewa tena.
Kwa hivyo unanidanganya, sio?
Sikudanganyi nawe, lakini nilikuwa nataka huo mzigo kutoka kwa mzungu.
Askari, mkamate wa Abunuwasi. Adabu yake ya uongo ni viboko 100.
Pole.
Hakuna cha pole. Umenidanganya, kwa hivyo viboko vyako ni hivyo 100. Sheria inajua kuwa ukimdanganya sultan, basi viboko vyako ni hivyo 100. Mtieni adabu Abunuwasi.
Ai! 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 Ai!
Wewe tulia, viboko hata vingi vizuri.
Imefika 50, imefika 50, imefika 50. Nakumbuka kuna askari pale hapo kwa geti. Aliniambia kitu chochote ambacho nitakachopewa tugawanye nusu kwa nusu. Kwa hivyo umeshanipiga kiboko changu 50. Kwa hivyo mwite yule askari mwingine aje achukue zake 50.
Hao mbona mambo siyajui?
Wewe kamuite tu huyo askari na utajua kuwa tunaongea kweli.
Sawa, wewe ngoja hapa hapa. Sema soja.
Vipi Koplo?
Wewe na Abunuwasi mliahidiana nini?
Mimi sikumbuki. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, Abunuwasi alisema akipata kitu chochote basi wewe mnagawanya nusu kwa nusu.
Oh, ni kweli. Tulikuwa tumekeana ahadi kama hiyo.
Sasa kuna kitu Abunuwasi amepewa. Ameambiwa apigwe viboko 100. Hivyo wewe tushamchapa nusu, bado zile 50 nyingine.
Ati nini? Haiwezekani nichapwe.
Lazima uchapwe. Njoo hapa.
Ah, mimi huyo sitaki mambo yenu.